Inapokuja huku, huku kunakuwa na joto. Kwa hivyo joto likikuja na joto tutalipua kifua chake na atakufa. Kwa hivyo wakati tumeweka, yeye ndiye atakayetuambia nimeanza kusikia kuhisi joto. Na yale maji yanapokuwa baridi, maji mengine yaweze kuwa pale ndani ya jug ambayo ni ya moto. Tunabeba miguu, Sophie, tubebe miguu, tunabeba miguu yake, tunabeba miguu, alafu tunamwaga tena, tunaongeza hapo, tunarudisha. Anaanza kuonja onja hayo maji na miguu yake. Iko sawa ama haiko sawa? Iko sawa, haikuchomi. Asante sana. Alafu hapa tunakuja hapa, imekuwa baridi ama imekuwa joto?
Imeanza kuwa joto.
Imeanza kuwa joto. Kitambaa hiki kikianza kuwa joto, kitu ambacho tunafanya tunatoa. Sophie, hebu kimbia pale, hebu weka kwa kitambaa kwa maji baridi. Asante sana Sophie. Kamua, kamua, leta tena. Haustahili, joto halistahili kuweza kupanda kama kitambaa hiki hakiko hapa. Mgonjwa huyu atalipuka, moyo utapasuka. Kuna mgonjwa mmoja ambaye iliweza kufanyika hivyo, alikuwa na shida ya anemia. Kumbe alikuwa amebaki kidogo siku moja kuaga, alikuwa amefura miguu. Kwa hivyo alipofanyiwa hydrotherapy ndio alitembea after that, lakini alitembea hivi kurudi akaaga. Kwa hivyo ni hatari sana. Ni vizuri uweze kutumia hiki kitambaa cha maji baridi, kina regulate the body temperature ambayo inatoka huku juu. Na huku ndani ana sweat, anastahili kusweat, ana sweat inatoka tu kama mfereji. Huku ndani nguo zake zote zimesweat, mpaka huku anatokwa tu na nini? Na maji. Na utafanya hivi, utakuwa una alternate kwa muda wa dakika 20, 20 peke yake. Kwa hivyo utakuwa unaangalia, unaambia yule ambaye anakutengeneza, haya maji yamefanya nini? Yamepoa. Alafu huyo mtu analeta tena maji mengine, anaongeza. Unaweka miguu yako kama itaweza kwenda pale ndani katika hilo joto, ata utaweka. Alafu tena hapa unarudi naangalia, je, kitambaa hiki kiko na joto ama kiko namna gani? Akisema kimekuwa na joto, hata wewe mwenyewe ambaye unamfanyia utaona unabadilisha hivi. Ama kama hakuna maji baridi, si umekiweka kwa maji baridi, utafanya namna hii, utafanya hicho kitambaa hivi ili kiweze kupata na ile baridi, na tena unarudisha hapa. Utafanya hivyo kwa muda wa dakika 18 ama 20. Na pia kuna wale watu ambao wanakuwa ni wadhaifu sana, ni vile si kutembea na mrija huo. Unachukua maji ya uvuguvugu, maji ya uvuguvugu, si joto, cool water, then unampatia, na isikuwe maji baridi, unampatia, anafanya nini? Anakunywa, anasip, akipata energy. Na kama kuna yule atazoea tu hivyo ni sawa. Ukishamaliza, tumemaliza. Tumemaliza sasa, Sophie, tunaleta ile taweli nyingine ambayo ni hii, mpanguze, panguza kabisa, maji yaweze kutoweka, kwa sababu ukibakisha maji ambayo yamekuwa katika mwili wake ama katika miguu yake, maradhi yataongezeka, ile shida itarudi ndani yake na itamlipua. Asante sana, umempanguza mgonjwa wetu. Kwa hivyo tunakuja tunamtoa hiyo duvet, tunafungua vizuri, alafu tunakuja miguu, tunabeba, tunainua miguu yake, tunainua hiyo miguu, tunatoa besheni ama ndoo, tunaweka pale. Alafu baadaye tunakuja na maji baridi. Maji baridi tunanyunyiza hapa kwa miguu yake, nyunyiza maji baridi. Alafu tukishamaliza hivyo, unampanguza maji yote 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 yote. Hayafai yaonekane katika mwili wake, itamletea shida baridi. Baadaye umvalishe na aende alale kidogo ama aende bafu. Utakuwa umesaidia mtu huyu. Kuna kitu kimoja ambapo namalizia, Sophie, chukua pale kwa bag, ambayo nataka niweze kuwasaidia watu. Kuna kitu kimoja pale, alafu tumalize jioni hii ya leo. Nataka niweze kumsaidia mgonjwa huyu. Namaliza. Namaliza ndugu yangu, namaliza. Umekiona? Aha. Leta hiyo. Leta ile kitu iko hapo. Najua Sophie hujajua kazi yake. Leta ile chupa ambayo imefunikwa na kitambaa. Hiyo chupa. Chupa hiyo. Hiyo inaitwa hot water bottle ambayo inahitajika katika familia zote. Hapa ndani Sophie si ni raba. Inaitwa hot water bottle. Hii bottle imenisaidia mimi sana.
Katika maneno ya baridi, pneumonia, na pia wale watu ambao wana shida ya viungo, mgongo unauma, unaweka tu hii bottle. Kifua kimejaa, unaweka hii bottle, inaleta joto. Joto likienda mahali, the white blood cells zinakuwa pale very active na zinaondoa maradhi katika mwili wako. Kwa hivyo huyu mgonjwa ambaye ni wa pneumonia tumemtengeneza vizuri, tunaweka maji ya joto hapa, tunaweka maji ya joto, inaweza kufikia kiwango cha hapa hivi, alafu usijaze, weka tu kiasi kidogo, itajaa. Alafu fungua hiyo zip, fungua hiyo zip jamani, tunataka tumsaidie, kifua chake kimekuwa na shida. Then unaweka ndani, unaweka ndani, natembea tu nayo, nafunga zip yake, anakuwa sawa kabisa, anatembea nayo. Wakati wa baridi anatembea nayo, jioni anatembea nayo. Aha, asante sana. So unaona hii unaweza enda kutembea nayo. Tena pia unaweza kuweka nyingine huku, ikiwa hapa moja, nyingine unaweka huku kwa mgongo, itakusaidia. Sometimes kunakuwa na baridi kwa miguu, unaweza kuchukua hii unaweka kwa miguu. Hata kama unalala maybe kuna baridi, unaweza kuweka tu ndani ya blanketi. Hii kitu itakupatia joto. Imeshughulikia watu wengi sana na wamekuwa katika hali ambayo ni nzuri. Asanteni sana, Mungu aweze kuwabariki. Asante, upone katika jina la Yesu. Na unaweza kufanya vitu hivi kwa muda wa siku 3 ama unaweza fanya siku 7, inalingana na shida ya mtu na mtu anapona. Tunazo vitabu ambazo tumeleta. Hizo vitabu mtakuja kuniona, ambazo zinazungumzia mambo mengi sana ya afya, kanuni 8 za afya niko nazo hapa, ninawapenda sana. Vijitabu vidogo vidogo, mtanisaidia tu na ile pesa ambayo nimefanyia photocopy muweze kupata. Pia kuna hii ni nzuri sana kwa watu ambao wana shida ya pneumonia, shida hizo zote za kifua, shida ya digestive system. Unachukua hii inaitwa peppermint oil na unaweka drop 3-4, utasikia vizuri katika mwili wako. Kwa hivyo Mungu ametupatia vitu vingi sana katika maisha ambayo tunaweza kutumia. Mungu wa amani aweze kuwabariki. Kesho tutazungumzia chia seeds, tulibeba ziko hapa. Yule mtu ambaye anataka kunywa chia seeds, kuna maji pale, ulete nikumwagie kidogo uweze kunywa usikie uzuri wa omega 3. Mungu awabariki sana na tuombe. Una jambo? Aya, unaweza zungumza. Kuna kitu unataka kuzungumza?
Aye, omonto hiyo ni yetu.
Aha.
Omonto gocha gokoimokia amagoro yako gocha kobekera amache ayio amatuko ayio naro okwebereri bono. Tari boigo? Goika otware omonto okwebereri ona gokorera ebinto ebi gete nombwekorera bieka gaki. Iga aye nomobwate, iga aye nomobwate. Unaona venye wamefurahia mambo nimesema.
Aha.
Kabisa tumeshikana kabisa.
Asante sana. Nashukuru sana daktari.
Morigie omonto oye.
Tunataka tusaidie watu wa Nyamatutu wapone katika jina la Yesu. Na we are ready with brother kuweza kuweka hapa clinic ya kusaidia watu wa eneo hili ili waweze kupata matibabu na hizo shughuli zote. Hebu na tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu uishie mbinguni, jina lako litukuzwe milele, kwa maana wewe ndiye unayestahili. Baba, umetupa maarifa ya sheria zako 8, ambazo sheria hizi ni tukufu, ambazo Mwenyezi Mungu umetuumbia katika maisha yetu. Ikiwa tutaenda kinyume nazo, tutaaga, tutakufa hakika. Lakini Mwenyezi Mungu, tukianza kurudia kurekebisha mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako, tutapona. Jina lako litukuzwe, ponya watu eneo hili. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amina. Thank you so much.
Karibu.